Maafisa wa polisi Kisii wanamzuilia bawabu mmoja kufuatia wizi katika duka moja eneo la Tabaka, Mugirango Kusini ni miradhi. Inaarifiwa kuwa wezi hao walionaswa kwenye kamera za CCTV waliiba mali ya thamani ya shilingi milioni 3. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Wezi walipovamia duka hili maarufu Jumapili katika soko la Tabaka, hawakufahamu kuwa walikuwa wakirekodiwa kwenye kamera za CCTV. Tazama jinsi wanaume hawa wenye miraba minne wanavyoingia ndani ya duka hili la elektroniki ambalo pia linatumika kama ejenti wa benki tatu. Ni mwendo wa saa 8 asubuhi. Mmoja wao anaonekana akipitia kwenye tundu hili ili kufika ambako pesa huwekwa. Baadaye kidogo anagutuka baada ya kukwama. Kwa usaidizi wa wenzake wanavunja mlango kisha kuanza kupora. Walisalia hapa kwa saa 1 na kisha kuondoka. Tukio hilo likiacha mwanabiashara huyu na machungu, sasa akiwataka Wakenya kumsaidia kuwatambua wakora hao.
Vitu zilikuwa karibu zimejaa, na kadiria tu ile hasara nimepata haitapungua 3 million. Hata nimeshindwa, hao watu wamekuja kuniibia aje. Mimi sina adui, hata mkiuliza watu hapa sina adui.
Mlinzi wa duka hili amekamatwa kwani siku hiyo hakuwa hapo licha ya kuwa kazini usiku mzima.
Kama ningeingia tu nipate kamera ifanye.
Si mara ya kwanza kwa wizi kufanyika eneo hili.
County Commissioner wa Kisii aangalie usalama wetu wa watu wa Tabaka unaweza kuwa namna gani.
Lakini hata sisi tunasikia vibaya, tunataka CID, tukipata hiyo picha yenye walimuibia tufanye kazi vile tunataka.
Polisi wameanzisha msako ili kuwakamata wahusika.
Wakazi wa eneo hili la Tabaka sasa wanaishi kwa hofu na wanazidi kutoa wito kwa maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba wamefanya uchunguzi wa kina ili kubaini ni kina nani waliotekeleza uvamizi katika mojawapo ya maduka eneo hili. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Tabaka, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii.